Haki saidia huyu baba Onyango. Ponya huyu kama ule mama. Pia yeye. Ai, unaona nichuna. Baba Onyango sana mleta na yeye nichuna.
You do not know the pain that she is going through.
Sasa.
You do not know the pain that she is passing through. This was brought up to you as a task, not only for you to see the grace of God, not only for you to know of the power of God, but for you to realize that everything is possible only if you have faith in Him.
Unanichuna sasa.
Brace yourself. Listen up. I know things are tough, but this woman, with her heart,
It is like, I tell you the truth, no lie. I saw God. I saw God. I saw God. Guys, I saw the gifts zenye zinaletangwa. They have a reason. They have a reason, hizo gifts. Okay? Secondly, apart from all that story, niliulizwa, wanaume wako wapi? Where are you men? We only have one man ambaye amejitolea, ambaye anaitwa Nelson. Ndio mwanaume ambaye tunaonanga. Where are other men? Mbona mnaogopa? Why are you afraid of coming to face the reality? Uko na shida. It doesn't matter uko United Kingdom. Talk. Ni machungu kutoka kwa Mungu. Anauliza mbona wanaume wanaogopa? What are you afraid of? Go talk to them, Mark. You are a man. Talk to your fellow men. They are going through a lot. You need to talk to them. So you men, where are you? Jonte ako hapo. Niko hapo. Talk to us. What the problem that you're going through? Please, do it. Do it, guys. Msijifiche. Come talk to us. Please. This is your time. We have no time. Kesho tunaweza lala. Usikie mgurumo ya tarumbeta. Utajitetea ukiwa wapi? I have the records of all of you. Kitabu ilifunguliwa kubwa, niko na majina zenu. Wakati niliuliza nifanye nini, nipe kitabu niende nayo duniani ndio niweze kuwasoma majina yao, nikisema Kayo, wewe ndio hii jina yako imeandikwa katika kitabu cha uzima. Nikaambiwa hapana, siwezi kupatia hii, inabaki nasi hapa mpaka siku ya hukumu. Ndio hii kitabu. Watu wako ambao umewatetea ndio hawa, majina zao ndio hizi, majina ndio hizi. Mark, umewatetea na wafuasi wangu mumewatetea. Kila siku mlikuwa mnalia jina tupeleke paradiso, wengine walipuuza, wengine mkaleta. Basi kama wanadhania jina zitaandikwa siku ya hukumu, basi jina zinaandikwa saa hii, jina zinaandikwa sasa hivi na zimeandikwa. Tafadhali ukirudi, make sure all the names ambazo zimeandikwa wavalie hizi. So me I don't know vile zitaletwa hiyo nguo, because nilivalishwa nguo kama ya mtume nyeupe, nikaambiwa your spirit is cleansed. Tena wewe ni one, wewe ni mmoja wa tume, wewe ni mmoja wa tume, na umeletwa ukatembelea mbinguni na umerudi duniani. Wengi hata kuamini, lakini wewe mwenyewe umeona. And I'm here telling you the truth. Guys, change your ways. Change your ways. Sai tarumbeta ikilia, unasema umeokoka na roho yako ni chafu. Umesema unaokoka, lakini wewe ndio wa kwanza kupigana na familia yako. Wewe ndio wa kwanza kupiga. Ukiona rafiki amenunua pale pikipiki unasikia wivu. Clap for others before yako ifike. Na unasema wewe umeokoka. Unatembea unakanyaga na suti mpaka kanisa, umevaa vizuri Sunday unaenda, lakini wewe ndio wa kwanza.
Kuongea vibaya kuhusu wengine and you call yourself a Christian. Yes, inaeleweka. We are humans. Baada umekosa, unafanyanga nini? Unaenda kutubu kweli? Because hatuwezi sema we are all perfect. Ati mimi nikitukana Kayo, naona unaacha tu, ya anafaa hivyo na umeenda. Hauendi pale kwa nyumba yako kwa kona useme Mungu wenyewe leo nilikosa. Na ni kwa sababu ya hasira. Because sisi ni binadamu, hatuko 100% sure. Tuko na mistakes zenye tunafanya katika hii dunia. Unaona? We have mistakes. Lakini jinsi unaenda kutubu. So guys, mimi nawaambia masaa ndio hii. I have the record. Hata nikifunga macho naona ile kitabu inazidi kujifungua tu. Naona majina zenu zote. Na the Most High mwenyewe akasema, mark hizi majina tafadhali, wakati shetani anawapatia nguo nyeusi wavalie, basi pia wewe nifanyie favor, kwa sababu pia wale wanatoa sacrifices ndio wapewe nguo nyeusi watawale dunia. Basi pia mimi nisukumie hizi nguo, hata kama watatoa sacrifice, watume wangu watakuja na wataongea, na kila mtu avalie hiyo nguo. Wakati wanaenda kuomba wavalie hizo nguo. They will be angels of themselves. You can imagine. Nyewe hiyo nguo ni kama uko na malaika wako ambaye alichaguliwa akasema huyu atalinda so and so. Nikivalia nguo yangu nyeupe, huyo ni malaika wangu ambaye ananilinda kila mahali niendapo. Kila mtu ako na malaika wake. Ukivalia nguo ni malaika wako ambaye atakuwa na wewe kila siku. Ukiomba kitu yeye anatoa message anapeleka mpaka mbinguni. Inafika direct, ni kama sasa ukipiga simu unapigia bibi yako, unapigia ndugu yako, inaingia direct. So huyu ndo malaika ambaye atakuwa anapeleka message direct. Unaomba saa hii na hiyo nguo, that is the message itakuwa inaenda direct mpaka mbinguni, direct mpaka mbinguni. You can imagine. That is God of heaven. Huyo ni Mungu aliye juu mbinguni. Where are you?
Ngoja mama nakupeleka kwa uache kulia.
We DCI.
Sasa unalia nini?
DCI.
Pole pole.
Mama.
Ni nini huyu?
Unajua? Kuja. Pole, nimekuleta pale utatibiwa. Ngoja.
DCI, huyu ndio bibi yako.
Hapana, wewe nimeleta bibi yangu gani? Nimeleta, unajua ngoja pole, hapa lazima utatibiwa. Hapa maponyo, ni maponyo ama maponyaji.
Nisaidie. Nisaidie.
Utasaidika.
DCI, umeleta bibi yako.
Mark.
Umetoka kumfanyia nini?
Kufanyia bibi yangu nini? Ngoja mama. Unajua last time niliona baba Onyango akiponya mtu. Nimeleta huyu madam pia yapone.
Wewe umemtoa wapi?
Huyu madam najua pale na ngoja mama, ngoja, wacha kwenda chini utasaidika tu saa hii. Tulia. Tulia. Pale na kuanga, huyu madam nakuanga naye hapa. Huyu madam analianga, madamu inamwagika kila wakati. Unaona?
Nisaidie.
Mama ngoja. Sasa sijui nini namfanyikianga.
Wa inamwagikia kurepiwa ama nini?
Hapana, mimi sijui. Sasa kila wakati ikifika ile time yao ya mwezi, yeye ananga nini? Analia huku ndani, damu inamwagika kama sasa hii nini? Ai, pole, pole, pole. Ai, sasa ni nini hizi nimejileta nazo tena? Hapa utapata uponyaji mama.
We
Unaona vile ni karembo.
ni na si nini?
Uchungu.
Na si ni kama tu monthly period ya kawaida.
Shh, ngoja. Hapana. Hebu ona tu.
Nimeteseka.
Asikie. Hebu ambia Mark.
Nisaidie.
Huyu anaitwa Mark.
Nimeteseka.
Unaona huyu? Huyu anaitwa Mark.
Nisaidie.
Nilikwambia hapa nikikuleta utapona.
Sasa
Sasa ndafanya namna gani?
mimi hii ni kitu umekuwa nayo kwa muda.
Bana, huyu madam ameteseka. Unajua zingine mimi namuonanga tu, ngoja mama, pole pole. Pole, usinini pole. Acha nikushikilie. Huyu madam amekuwa akiteseka. Unaona? Nilikuwa pale hizi mapilika pilika zangu, zingine namwangalia
Wee.
sasa ukinichuna mimi sasa unanichuna mimi si nimekuleta pale utaniniwa.
Sasa unajua sasa tunafaa tumtafutie mahali hapa.
Niponye.
Sasa ananichuna, wacha kunichuna kwa mgongo, tulia. Utaponywa kwa mpole.
Sasa atakaa wapi hapa?
Sasa hapa hata kuna kitu mara nimemshikilia.
Nisaidie.
Blood of Jesus.
Nisaidie.
Blood of Jesus.
Bana, unajua last time baba Onyango aliponya ule mama. Na nikamwambia kuna mtu najua anajua baba
Nisaidie.
Wewe mama uko na imani tosha.
Onyango.
Nimezunguka kwingi, nisaidie.
Unasikia?
Kuzunguka kwingi wapi?
Nimezunguka kwingi, nisaidie.
Wapi huko?
Nisaidieni.
Sasa watu wameshinda nikipita tuko barabara wananiuliza, "Wewe afande unafanya mwanamke?" Juu anatoka tu madamu. Unaona? Sasa nimekuja naye
Umezunguka kwingi wapi?
Nimeenda kwa waganga, wahubiri wengine wanisaidie,
hapo wachana na
Waganga.
nisaidie.
waganga ma. Sasa watu una
Father, in the mighty name of Jesus, tunakuja mbele yako siku ya leo.
top shota.
Tunaomba umridhishe, umuondolee mapepo yote ambayo yamemwingia yatoke.
Top shota. Top shota. Top shota. Top shota. Sasa wacha kunichuna.
Mapepo,
Nisaidieni.
Top shota.
Mungu mfungulie, utasaidika mama.
Top shota. Top shota.
Uchungu.
Guys, let us pray for her. Let us pray for her.
Top shota, top shota. Ngoja mama.
In the mighty name of Jesus, we are speaking healing.
Pole, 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 pole.
We are speaking healing in your life. We are speaking healing in your life. We can feel your pain. We are feeling your pain. We are feeling your pain.
Ai. Si ufanye bana mama apone.
God of heaven, God of heaven, send your angels.
Hii ni mambo gani?
Send your angels.
Na nikasichana tu.
Let them come heal her.
Na nikasichana.
Let them come heal her.
Hey.
Mama, uko na imani tosha.
Pole. Top shota.
Uko na imani tosha.
Top shota.
Wachawi ambao wamekufunga, wachawi ambao wamekufunga wanaangamia, wanaangamia, wanaangamia.
Wacha kunichuna. Sasa unanichuna mimi ndio uchungu.
Wachawi, God from heaven, send your angels.
Top shota.
God from heaven, send your angels.
Top shota. Top shota.
God from heaven, send your angels.
Top shota. Top shota.
These are the signs.
Top shota.
These are the signs you talked about.
Top shota. Top shota.
Ukasema waja wako watanyakuliwa, lakini wakati huu
Top shota.
Nimeteseka,
Utapona, utapona, tulia,
ukasema wahubiri wa
nisaidie,
utapona leo.
uongo, ukasema waganga
Leo lazima utapona.
nisaidieni,
Leo utapona.
watatumia jina lako ili
Leo utapona.
wananidanganya,
wamponye, lakini ukasema
Leo utapona. Leo utapona.
nisaidieni.
utatuma malaika wako watakuja kuwasaidia
Wai, uchungu. Ui,
Unajua hii yake ni kama ile mama wa Biblia.
ambao wanapitia mengi. Wamekuja. Ulisema malaika wako watakuja kuwaokoa, watakuja kuwaokoa, watakuja kuwaokoa.
Fanya bana, fanya bana. Fanya bana, fanya bana.
Umewapa kazi ya kuokoa binadamu.
Fanya bana. Fanya bana, fanya bana.
Mungu Baba, shusha malaika, shusha malaika ambao wanapitia shida kama hii, ambao
Top shot. Top shota. Top shota. Top shota.
uchungu.
wanapitia shida kama hii, wapate uponyaji wa popote walipo.
Pole. Sasa mimi.
Mama anasema unapokea uponyaji, unapokea uponyaji, unapokea uponyaji, unapokea uponyaji.
Sasa mimi nitafanya nini? Nitafanya nini? Uniambie kitu.
Shusha malaika Baba, shusha malaika, shusha malaika Mungu Baba, shusha malaika Mungu Baba, shusha malaika Mungu Baba.
Unasuguanga mgongo. Ama wanafanyanga aje?
Uliniambia kwamba umeshusha malaika ambao atakuja kutoa wahubiri wa uongo, kutoa kazi ya waganga.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Wai,
Sasa hizi ni sasa uniambie
Shusha malaika wako Baba, shusha
nisaidie,
nafanya aje?
malaika akuja mtoe
Wanafanyanga aje?
saidieni. Niko
Wanafanyanga
katika hii
na pesa
namna gani?
uchungu, katika hii
nitawapea,
Unasuguanga mgongo.
uchungu, akuja mtoe.
nitawapatia. Niko na shilingi 50,000, saidieni,
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba,
Sasa nisugue wapi?
nitawapea. Mimi nasikia uchungu.
Mungu Baba, shusha malaika, shusha malaika.
Anasema hata kama ni nini atawapea. Kitu yote ako nayo atawapea, bora tu yeye apone.
Mungu shusha, shusha malaika Baba.
Bana fanyeni mama
Nimezunguka
Ulisema malaika wako
apone bana.
sina pa kuenda,
Kasichana sasa, kasichana kama aka kadogo.
watashuka.
nisaidieni, sina
Ndafanya naye mambo gani?
Shusha Baba, shusha, tuma malaika Mungu Baba.
hata marafiki.
Ulisema malaika wako umewapa, umewajaza ili waje waokoe. Okoa mwanamke huyu Mungu, mwanadada, jaza imani.
Ndafanya weka nisugue.
Siku ya leo haitakuwa siku ya kawaida kwa maisha yako, haitakuwa siku ya kawaida kwa maisha yako.
Weka imani, weka imani. Weka imani, weka imani.
Nasikia malaika wa Mungu anashuka, nasikia malaika wa Mungu anashuka, nasikia malaika wa Mungu anashuka. Mama, jaza imani, mama, jaza imani.
Mungu wangu, ay Mungu, Mungu,
Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa kawaida. Jaza imani, leo ndio siku yako. Utarudi nyumbani ukitoa ushuhuda
Mungu,
Mtu anasuguanga mgongo.
ya kwamba umeona mkono wa Bwana, ya kwamba umeona mkono wa Bwana. Leo ndio siku yako, siku yako imefika,
Utapona. Utaka.
Sasa ukinichuna,
siku yako imefika mama, siku yako.
Sasa unanichuna mgongo. Sasa ukinichuna kwani mimi ndio nimekupa uchungu?
Nasikia malaika, shusha Mungu, unaniambia anaja, ndio huyu anakuja. Thank you Lord, thank you Father in heaven, thank you Father. Usijali dada, leo ndo siku yako, leo ndo siku yako. Yes Lord, I can hear your voice.
Weka.
Yes Lord, I can hear your voice.
Mtu anafanyanga aje? Mtu anafanyanga aje?
Yes Lord, I can hear your voice.
Mtu anafanyanga aje?
Mungu,
Sasa
Your angel is coming.
nimechoka,
sugue mgongo.
Yes Lord, yes Lord.
nimechoka,
Unanichuna.
Ninasikia mkono wako,
nimechoka,
Utapona.
ninasikia sauti yako,
Utapona kungoja.
nisaidieni,
ninakupata hapa nilipo,
Utapona hapo pale nimekuleta.
nimezunguka kwingi,
ninakupata hapa ulipo Mungu Baba.
Leo hapo unatoka na uponyaji.
Unaniambia amefika, unaniambia
Hapo utatoka na
nimezunguka kwingi
mwanamke anafika.
uponyaji.
tafadhalini, nimezunguka,
Na leo siku yako mama
Lazima utatoka na uponyaji.
nimeteseka, watu
haitakuwa siku ya kawaida,
Lazima utatoka na uponyaji.
wamenitenga.
haitakuwa siku ya kawaida. Leo ndio siku yako.
Uponyaji.
Thank you Lord for the message.
Uponyaji.
Jirani.
Nakuona Mungu Baba sasa hivi.
Top shot. Top shot.
Jirani.
Ninakuona.
Kayo. Weka top shot.
Yes Lord. Yes Lord.
Wai.
Yes.
Ah, usiniume.
Thank you Father.
Utapona. Sasa ukiniuma, sasa mimi
Ninakutizama.
Wai.
unaniumia nini?
Ucho.
Unasema kwamba
Ucho.
Nitakupa.
huyu mama siku yake leo malaika anaja kumgusa siku ya leo na inaisha magonjwa yake leo inaisha leo.
Leo ni lazima. Chini. Oh. Ndio hiyo basi. Ndio
Mungu Baba
Mungu.
hiyo basi.
unasema tutahudumia wengi, tutahudumia wengi siku ya leo Baba, tunaenda kuwahudumia wengi.
Hapa.
Thank you Lord. Mama, usiwe na wasiwasi, jaza imani, jaza imani, jaza.
Nisaidieni. Nimeteseka kwa muda.
Naelewa umeenda kwa waganga, waganga si watakatifu, wahubiri wengi wamekuja kutafuta pesa, lakini usijali, leo ndio siku yako.
Nimezunguka. Nimezunguka. Nisaidieni.
Leo utapona.
Jikaze mama, jikaze mama, jikaze mama.
Jikaze tu. Jikaze tu. Nilikuambia pale nimekuleta.
Yes Lord, I can hear your voice.
Lazima. Hapa lazima.
Unasema tutahudumia wengi.
Follow. Top shot.
Huyu ndio baadhi ya kwanza ambaye tunahudumia siku ya leo mbele ya macho ya kila mtu, ndio aone kweli dunia iko pabaya, dunia iko pabaya.
Ah, huko chini usiende, cheza tu hapo.
Na naona unashusha malaika wako.
Huko wachana naye.
Ulisema ya kwamba tunaenda kuhudumia wengi.
Huko kuna mambo yake. Ngoja kidogo.
Mungu anasema sasa hivi ya kwamba huu ndio wakati, huu ndio
Ndio pole.
Nisaidie.
wakati tutaokoa wengi.
Nilikwambia kuna mtu
Nimechoka.
Mungu anasema popote ulipo,
anaponya watu hapa.
Nimechoka.
Nilikwambia atakuleta kwa mtu anaitwa Mark Jonte
gusa mahala unasikia uchungu,
Kwani.
Baba Onyango.
gusa mahala unasikia uchungu.
Nisaidieni.
Watakuponya.
Jaza.
Prayer has been heard.
Baba
Thank you Lord.
Ndio.
Onyango.
Thank you Lord.
Kuja, kuja. Kuja nikupeleke karibu.
Thank you Father.
Kuja karibu. Ngoja. Usilie.
Thank you Lord.
Najua unasikia uchungu. Najua unasikia uchungu. Lakini
Your prayer has been heard.
Yes Lord. Yes Lord.
akisaidia huyu baba Onyango. Ponya huyu kama ule mama. Pia yeye, ai unaona nichuna. Baba Onyango sana mleta na yeye nichuna.
You do not know the pain that she is going through.
Sasa.
You do not know the pain that she is passing through. This was brought up to you as a task, not only for you to see the grace of God,
Nimezunguka.
not only for you to know of the power of God, but for you to realize that everything is possible only if you have faith in Him.
Unanichuna sasa.
Brace yourself. Listen up. I know things are tough, but this woman, with her heart, with her soul, has decided to make sure that her white soul,
Huyu ni nani?
Huyu ni baba Onyango.
Huyu ni nani?
Huyu ni baba Onyango atakutulia.
Mama tulia.
Nani tena umeniletea tena?
Sijakuletea kitu mbaya, tulia.
Tulia mama.
Unanidanganya tena.
Usi wa kawaida, usi mganga.
Sijakudanganya. Siwezi kudanganya.
Utanidanganya tena.
Sasa unaenda wapi?
Usi mganga.
Unachukua pesa yangu.
Usi mganga.
Tulia.
Usi mganga.
Tulia mama.
this woman
Usi mganga, tulia.
Tulia.
and her faith, her soul, her kindness, her eagerness to be healed,
Tulia. Tulia mama. Weka imani wewe. Weka imani. Na wacha kunichuna. Sasa ukinichuna kwani mimi ndo
Mama.
brought her here.
nimekuchuna?
Usi mganga.
She made her sacrifice from her heart to pray to God.
Yes.
She trusted that she is going to be healed. She has trusted that everything is going to work out for her.
Yes.
And that is why she is here. The altars were opened for her. She decided to make sacrifice from her heart. She has entrusted you.
Hapana. Nimeteseka. Nimeteseka.
She is going through pain.
Nimeteseka.
And therefore today, her faith and the power of God is going to be her salvation.
Leo unapona.
Why? Why?
The faith that she put forth in the work of
Tulia.
Why?
God is going to be her salvation.
Why? Jirani. Jirani.
Na utasaidia.
Niko na pesa, mwambie niko na pesa.
Woman, don't worry.
Nilisema kuna pesa, nilisema kuna pesa.
Mwambie niko na pesa. Niko na pesa.
Woman,
Usijali.
Niko na bahasha wai.
all of that is God's work. And your path that brought you here is the path that is going to shed light upon God's work. You were brought here but by one of us who knows on the strength of God and what has happened.
Sasa unanichunia nini? Na nakusugua mgongo.
So today,
Sasa mimi unanichuna.
the power of God is going to work.
Kuwa na imani. Kuwa na imani.
Today,
Kuwa na imani. Weka imani. Weka tu imani. Weka imani kabisa. Usichoke, weka imani.
Weka imani. Weka imani.
Nipone.
God's work is going to work.
Yes, Lord.
And right now,
Yes.
I call upon the Father's name.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
I call upon the Most High's name.
Ndio hiyo. Naona ni chuma. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
That with the faith that this woman has,
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Yes.
Ndio hiyo.
if she really is brought into your path,
Ndio hiyo.
Yes.
Ndio hiyo.
Yes, Lord.
if this was her fate,
Yes.
for her to meet you in this way,
Yes.
then she has suffered enough.
Yes.
She has gone through enough.
Yeah.
And it is time for her to get healed.
Yes, Lord.
Utasaidika.
Yes, Lord.
Utasaidika. Tulia. Tulia, tulia.
Most High,
Yes.
Tulia, tulia, tulia.
she has suffered a lot.
Ndio hiyo.
That one who has been in pain
Sugua.
has walked through the path of darkness. The devil has put his hand on her. Today we undo that which the devil did.
Top shot. Top shot, top shot. Top shot.
And with the blessings that you put forth,
Ndio hiyo. Itaisha.
you said your children are not going to suffer, yet they are going to get to salvation.
Itaisha. Itaisha. Itaisha.
And if there is really faith in her, I pray that you may heal her.
Makwambia maji.
Yes.
I pray that she may be healed from this disgrace in life, from the pain in life that she
Yes. I feel it, Lord.
Ai.
is suffering through.
Blood of Jesus.
Ai.
From the devil's grip, you may heal her.
Yes. Toka.
Toka.
From the devil's grip, you might save her also.
Toka.
Top shota.
Toka.
From the pain that she has been suffering, you
Top shota.
Toka.
may heal her and give
Toka.
Yes, Father.
her peace.
Toka.
Toka.
Top shota.
I feel it coming out. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
If she believes, then so be it.
Yes. Yes.
Toka.
Then your name shall be gratified.
Yes.
Out, out, out.
Toka.
Top shota. Top shota. Top shota.
Yes, Lord.
This should not follow her again, neither to her generation.
Yes. Out.
Yes.
Out.
Let
Top shota.
Out.
she continue to be your servant while she is clean,
Yes.
Yes.
Out.
praying to you, being a testimony to others for you.
Top shota. Top shota.
The sacrifices that she has made
Yes.
has been brought upon you.
Yes, Father.
Then may be she healed. May she be healed.
Pokea. Pokea.
Yes.
Pokea. Be healed in the mighty name of Jesus.
Top shota.
Be healed in the mighty name of Jesus.
Top shota.
Be healed in the mighty name of Jesus.
Top shota.
Thank you, Lord.
Yes.
Thank you, Father.
Yes.
Be healed in the blood of Jesus.
Hey.
It is coming out. Shida yako mama leo inaenda. Shida yako inaenda.
Inaenda.
Siku ya leo.
Nilikwambia nakuleta hapa.
Be healed.
Lazima utapona. Hiyo kitu imekusumbua sana.
Be healed.
Hizo siku zote leo lazima
Ndio hiyo inaondoka. Ndio hiyo inaondoka. Ondoka. Ondoka. Katika jina la Yesu Kristo. Go back to hell. Go back to hell. Go back to hell. Mama simama.
nimsimamishe.
Ndio.
She has lost a lot of energy. Therefore she is weak.
Nishikilie.
Thank you.
She has called upon the Lord. Today the Lord has decided to answer.
Glory.
Anasema chungu ina anasikia ikienda.
She has brought herself with faith
Glory.
Huyu anaitwa Baba Onyango.
in the face of God.
Huyu
She has healed.
Glory.
ako na nguvu ya Mungu. Wachana na mashetani.
Glory.
She has sacrificed for the Lord and she
Asante.
Ndio hiyo.
is healed.
Niko na pesa nitampea. Asante.
Glory. Glory.
Unasikia namna gani?
Father in heaven, thank you for your angel.
Inapotea Mark. Kayo inapotea.
Chungu inaisha.
Kayo inapotea.
Glory.
Inapotea.
Glory.
Inapotea.
Nimeshukuru.
Father in heaven.
Nimeteseka.
Unasikia namna gani?
Mimi nimeshukuru.
Unasikiaje mama?
Shukuru. Nimeshukuru.
Uchungu imeenda.
Nimeteseka.
Uchungu imeenda.
Niko sawa. Niko sawa.
Uko sawa?
Uchungu imeenda.
Niko sawa.
Wachana na waganga.
Baba Onyango.
Niko sawa.
Kwa Mungu kuna uzima.
Baba Onyango. Nilikuambia Mark Jonte, Baba Onyango
Wachana na waganga.
Baba Onyango,
wako na nguvu.
Huyu sio mganga.
Baba Onyango, asante.
Huyu ni mganga wa waganga.
Asante. Asante.
Ongea, uchungu imeenda.
Nilikuambia.
Mungu asifiwe.
Nilikuambia.
Asante. Asante.
Sadaka yako
Nilikuambia.
Oh,
tolea Mungu.
Nilikuambia.
asante. Mungu wangu.
Your sacrifice is for the Lord.
Nilikuambia.
Your sacrifice is for the Lord.
Mungu akubariki.
Hey.
Hebu simama upright.
Sijaribu kusimama. Wacha
Tumbo unasikia namna gani?
Niko sawa.
Unasikia namna gani?
Niko sawa.
Uko sawa?
Kabisa.
Afande,
Niko sawa.
miracle,
Hii ni miujiza.
Niko sawa.
glory,
Miujiza.
Niko sawa.
glory.
Yai!
Niko sawa.
Mama ambaye alivuja damu miaka mingi, basi sasa amepona.
Yai! Hallelujah.
Umepona mama.
Hallelujah.
Enda toa ushuhuda kwenye anaenda kwa waganga, kwa wenye anaenda kwa mapasta wa uongo, basi nenda.
Lazima.
Amena.
Nilikuambia.
Guys, do you see the glory of the Lord?
Waganga, umeniambia unaenda kwa waganga. Nikakwambia nitakuleta.
See the glory of the Lord.
Nitakuleta.
Live. Hii sio mchezo.
Nilikuambia.
See what God can do.
Nikakuambia. Si unaona?
Popote ulipo, mama alipokuwa anapona, natumai pia wewe uliwekelea mkono mahali ulikuwa na uchungu,
Unasikiaje sasa? Unasikia aje?
Ah, ah.
basi mama amepona kwa imani yake, kwa imani yake amepona.
Kayo. Ona hadi nikigusa tumbo sahi hafanyi kitu. Ona.
Ah, ah.
Umepona mama, umepona. Peleka ushuhuda, waambie watumishi wa kweli wako wapi?
Hallelujah. Hallelujah. Lazima leo watu kwa ploti wajue uko sawa.
Wenda waambie watumishi wa kweli, watumishi wa kweli wapo.
Wale wanakuambianga uende kwa waganga, leo wataona.
Mungu asante. Mungu
Your sacrifice, you will give it direct to the Lord,
Mimi usinipe. Patia Mark.
Mungu asante.
Mimi sishikani. Mimi nilikuwa tu nikulete uone venye
direct to the Lord.
Baba asifiwe, asante.
watu wanapona. Last time mama mshosho alitoka mbio.
Unasikia tumbo aje?
Niko sawa.
Nataka utoe ushuhuda, sema ukweli.
Niko sawa. Niko sawa.
Uchungu imeenda.
Kabisa.
Huyo sio mganga,
Kabisa. Kabisa.
huyo sio mganga mama.
Hiyo ni mambo ya Mungu.
Mungu asifiwe.
Hapa tunasema mambo ya haki kutoka kwa Mungu.
Na unaona ameenda. Yeye akishakuponya, yeye
Ameenda wapi?
Huwezi elewa, utaelewa siku moja.
akishakuponya, kwa hizi mambo huwezi jua. Siku moja utajua.
Mungu asante.
Tingika kidogo.
Ruka.